Ndugu wanahabari, karibuni sana. Ndugu wanahabari, karibuni sana. Naamini sio mara ya kwanza kuwa pamoja, lakini nimefarijika tumetoka pamoja. Tumetoka pamoja da, tumekuja zetu huku, lakini na wengine tumewakuta huku. Kwanza nitakuwa siwezi kuwa mchoyo wa fadhila kuto kuwashukuru mwanamke
Initiative Foundation.
Mwanamke Initiative Foundation, maana wao ndo waliofanya jitihada ya sisi kwenda kusafiri kuja zetu huku Makunduchi.
Initiative.
Hii kwangu ni furaha. Msimu ulioisha nilinyongea, niliona watu wanasafiri kuja kuhakikisha kuona haya mashindano, lakini kufanya hamasa ya mashindano, lakini mimi sikuwepo. Kwa hiyo kwenye hili mimi nimefurahi, lakini nitakuwa nakosea kutomshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio eneo lake huku, yeye ndio ametokea huku maeneo ya Kizimkazi, na mashindano kama yanavyosema Kizimkazi Festival. Mama Samia amefanya mambo mengi, mambo makubwa sana, maana anajaribu kukaaga na ndugu zangu wa Simba wengine walikuwa wanaona kama Mama Samia anapendelea upande fulani, lakini wanaona hivyo wakiwaangalia hawa ndugu zetu wa Ngogwe wakiwa wanasema kwamba mama ni mwanayanga mwenzetu, lakini wana Simba hawaelewi kitu kimoja. Mama toka yuko pembeni anakaa anaangalia, anavyoiangalia Simba. Simba ni kaka ambayo kashajiweza, sisi yote ni wanawe. Simba ni kaka, alafu hawa watoto wengine ni wadogo bado, walikuwa watoto wadogo hata tea hawajaanza. Wakati sisi tunashiriki mashindano ya kimataifa, ilikuwa wao wanatuambia kwamba oh, corona corona. Sasa corona, wewe uliokuwa una corona, kwa nini ushiriki? Unatakiwa kujiuliza corona. Lakini mama alikuwa anaelewa hawa wameshindwa. Ndio mimi ninaposemaga pale maisha ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Sukari atapata wapi? Kijiko, jiko, anaamua kwenda kula mahindi ya watu. Ndo pale anataka kushiriki, lakini sasa hivi mama kamshika, anakwenda. Kwa hiyo mama akitoa hamasa hataki, kwa sababu sio wakati tunashiriki ulikuwa unaona Visit Tanzania tunawakilisha mama. Sasa huyu mkubwa wa nini wakati anajiweza? Natoka tumeshiriki hatutoki, tunakwenda tu, tunakwenda tu. Wao wanabakia, we mwaka robo finali sijui nne, we moja unayo ya klabu bingwa huna, ndo akapata mara moja ile. Kwa hiyo mama anavyokuwa anatoa pesa sijui kawapa ndege, nendeni kule mkacheze, vitu vyote anavyofanya Simba yeye ndo anafata huyu mtoto. Hakuna sehemu ambayo alofanya yeye akatuzidi wana Simba. Simba anachokifanya, tulicheza shirikisho fainali, hamna mtu asojua, naye kacheza. Kwa hiyo ina maana mama kama kamba anataka kwamba sisi nchi yetu tuitangaze, amuone na mwingine. Hata Azam angepita, angekuwa anaweza kufanya kama walivyofanya wao, pia naye angekuwa anapewa kipaumbele. Umeona? Kwa sababu mimi nakumbuka mbali, wakati ule tunacheza mwanzoni mwanzoni, mchambuzi nguli kabisa Shaffih Dauda alikuwa akipita na akitubeza. Ile kutubeza ni anaonyesha tuonyeshe makasiriko yetu ili mradi tukapambane tuweze kufika kule tunapopataka. Ndio maana alikuwa anasema underdog. Lakini kweli tulikuwa ukiangalia kiukweli moyoni unasema ndio, lakini ukikaa peke yako haiwezekani, tukikaa kwenye mic. Lakini tukaja tukapambana kwa nguvu, viongozi wakapambana, tukaweza kufika. Nakumbuka ili kuonyesha kwamba si underdog, tulienda Misri kule tukachezea 5, tukaja huku Kongo Vita Club tukachezea 5 kule na kule, lakini tukaja mechi ya mwisho tunamfunga AS Vita. Sasa hiyo ilikuwa sio mchezo, huyo Misri alikuwa kakamilika na AS Vita alikuwa kakamilika kweli. Nakumbukaga Misri golini kule unamkuta Mohamed Al-Shaati, ubavu kule unamkuta Mohamed Hani, huku Mohamed Alu. Ali Malu anacheza kushoto. Ndani pale alikuwa Badro Banuni, winga moja alikuwa anacheza Hussein Al-Sohela, winga moja Shahati. Namba 10 Himidi Faki, 11 namba 9 Junior Agei. Hatari.
Sasa tulikuwa tuvoenda Kongo nayo tukakuta nacho kikosi madhubuti. Wakati ule wachezaji wako vizuri, walivyokuwa wanaisha ndo Yanga wakawa wanaenda kudonyoa na wao wajaribu kama wanaenda naniu. Si unakumbuka golini alikuwa Nixon Lukongo, kulia ni Juma Shabani ambayo hapa tulikuwa tunamuita miguu mibovu. Kushoto Ngonda Fred Muzinga, namba 4 Makukwe Kupe, sentafu yani Kibangala Litombo, wakati huo bado hajakuwa veterani. Namba 6 Nixon Munganga, Tonombe anasubiri pale kwenye benchi. Umeona, namba 7 Tuisila Kisinda yule tulokuwa tunamuita Swala Mzee. Namba 8 Michael Wango, 9 anacheza Jan Makusu Mundele, 10 Fabrice Luamba Ngoma, 11 Kasengo Kazadi. Hiyo hatari hiyo. Lakini akaja hapa tukamuua, tunaenda kucheza robo finali. Tukaingia tena msimu mwingine, Al Ahly tumembeba mgongoni, sie tumeingia kama vinara. Kwa hiyo Simba hatakiwi kubebwa. Mama anategemea Simba aendeleze mwendelezo. Ndio maana sisi tunataka tuendeleze. Hawa anaowabeba kusema sijui nimewalipia ndege, sijui anawataka waje sasa wawe kama Simba kwenye nchi yetu, tuweze kutengeneza timu zinaweza kufanya vizuri kimataifa na si kingine. Umeona? Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba. Mwenyekiti wangu wa tawi hapa, nimeona jengo mlolijenga la maana sana. Tunakwenda kwenye mechi. Mechi na hawa jamaa hata ikiwa zuna unatakiwa upambane kweli kweli. Wa jamaa wana maneno. Hata ikiwa draft wanaweza wakakufunga mechi hii wakakuwekea bango. Mimi naamini watu wa Makunduchi mnajua. Na twende na kauli yetu mbiu. Tunasema kwamba mtoto wa nyoka apigwe sawa na mama yake. Niwashukuru kwa hiyo, nimpishe ndugu yangu Miraji mara moja. Mara nyingi wanamuita mzee wa Chagamba. Aje na yeye amalizie.
Mungu, mimi ni mzima wa afya, off kwenu ndugu zangu. Kama Mandojo tuna mwenzi. Cha pili, leo nimekuja nyumbani, nimekuja kwa mama, nimekuja nyumbani. Mama yetu Mama Samia. Sisi ni watoto wake. Tunapokuja nyumbani tunakuja kupata baraka. Tumekuja kupata baraka. Lakini kwenye baraka kuna tukio maalum limetuleta huku. Na mimi sitochukua muda sana kuzungumza, nitaingia sana kwenye game yenyewe kwa sababu ndugu yangu Mzaramo kashamaliza kila kitu. Nimewasikia ndugu zangu jinsi wanavyojitamba, lakini kuna kitu kimoja wanashindwa kukielewa. Mimi sasa hivi uniambie nichague niende nchi tano kwa usafiri wa ndege na uniambie nipige picha na rais mama, mimi nachagua picha. Kwa sababu ndege haina ushahidi. Ina ushahidi gani kama ndege kanilipia mama? Lakini picha mwanangu Abdul ataikuta, Naji ataikuta. Nimepiga picha na mama. Kwa hiyo kikubwa kiongozi wangu, tunaenda kucheza dabi Simba na Yanga, hakuna kitu kidogo kiongozi. Sisi tumechoka. Wewe unajua kilichotokea tarehe 8. Sasa tunataka tukajifute machozi hapa, ubaya ubwela. Haiwezekani sisi tuna jengo zuri kama hivyo tufungwe na watu wana kibanda, hizo dharau. Watu wana kibanda wanatufungaje? Sisi tuna jengo mpaka ndani lina tiles hilo hapa. Wewe kiongozi, sisi tunataka kwenye boti tutambe sisi.
Tutatamba.
Nimekaa na kocha kanipa miundombinu, na mimi mwenyewe ndo kwa mtu wa kwanza kuongoza hamasa pale mbele. Ubaya ubwela. Na hatuhitaji goli moja, tunataka half time 2 na kipindi cha pili tunahitaji 3. Zile 5 tunataka tulipize Jumamosi. Tunataka tufike mapema, tufanye maandalizi mapema. Tunataka tutambe mwanzo mpaka mwisho. Kiongozi, tunahitaji matokeo hapa nyumbani. Haiwezekani sisi tufungwe nyumbani. Kwa nini kila siku sisi? Yaani wao tupige bara aje kutupiga kisiwani? Hizo dharau kiongozi bwana.
Haiwezekani.
Haikubaliki.
Haikubaliki
Tunahitaji matokeo yaliokuwa mazuri. Ushanielewa kiongozi?
kabisa.
Sisi tumepiga picha na rais. Mama kaja Simba Day. Wao wamepewa ndege na ushahidi gani kama katoa mama? Sawa, sisi tunakubali. Abdul hawezi kukubali. Sisi tumepiga picha na mama. Hapa sisi tupo nyumbani, tumekuja kwa mama. Tunahitaji matokeo. Ndugu zangu, nakushukuruni sana, tumekusanyika pamoja. Sisi wote ni ndugu, sisi wote ni familia. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi, atujalie afya njema. Jumamosi tutapomaliza mechi yetu, tutapomaliza tamasha letu, tutaongea zaidi. Shukrani sana.
Endelea kidogo shehe wangu. Hebu hujawasema bwana, mbona unaogopa? Wape maneno yao kidogo.
Kamati ya ufundi vipi?
Kwa sekunde chache tukio ile litike.
Mimi najua kitu gani wanachojilingia wao. Lakini kitu wanachojilingia wao bila shaka kiongozi wangu ndo hapa anapochukua.
Sasa inakuwaje sisi silaha yetu sisi afu tuwape wao afu watuhukumu? Tunahitaji tuwafunge. Alafu we teacher, usipende kutuchukulia poa.
Warudishe, warudishe.
Umesikia we teacher, we teacher.
Waondoeni.
We teacher, we kama vipi njoo.
Waondoeni.
Alafu we teacher usituchukulie si poa, usituchukulie unatuweza.
Naitwa Francis Forodha, ni mkuu wa idara ya ufuatiliaji na tathmini ya Mwanamke Initiative Foundation. Niko hapa na afisa mwandamizi wa Mwanamke Initiative Foundation Mr. Abdul, lakini nipo na waratibu wa tamasha la mpira wa miguu kati ya Simba na Yanga, Bwana Flash na Bwana Zanga. Taasisi ya Mwanamke Initiative Foundation ni taasisi isiyokuwa ya kiserikali iliyoanzishwa mwaka 2021 chini ya mwenyekiti wake ambaye pia ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Kusini Unguja, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Na taasisi hii malengo yake makuu ni kuona jamii imetoka kwenye matatizo makuu matatu ambayo ni ujinga, maradhi na umaskini. Lakini kama taasisi tunafanya programu nne. Programu ya kwanza ni ya elimu. Elimu ni kuongeza ufaulu kwa wanafunzi wa kidato cha nne hasa katika mkoa wa Kusini. Lakini programu ya pili tunaofanya ni uwezeshaji kiuchumi ambao tunaofanya zaidi kwa wanawake na vijana. Lakini programu ya tatu ni afya ambayo inahusu sehemu mbili, afya ya uzazi pamoja na afya ya akili. Lakini programu ya nne ni kuhamasisha jamii kutumia nishati safi ya kupikia ambayo tunaita ni clean cooking. Sasa hizi ni programu nne ambazo Mwanamke Initiative Foundation inazifanya kwa Tanzania nzima, hapa Zanzibar pamoja na Tanzania bara. Sasa tukija kwenye tamasha la mwaka huu la Kizimkazi, katika kuunga mkono juhudi za mama, Mwanamke Initiative Foundation iliona ni vema ikaungana naye katika kuandaa tamasha hili hasa kwenye swala la michezo ili kutoa awareness juu ya afya ya akili. Sasa kupitia tamasha hili tunatoa awareness mbalimbali ambazo zitasaidia jamii kuepukana na hii afya ya akili. Kwa hiyo kwa mwaka huu ni mwendelezo wa michezo ambayo ilifanyika mwaka jana ambapo mshindi hakupatikana kati ya mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Lakini mwaka huu tumeona ni lazima mshindi apatikane, na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa taasisi ameahidi kutoa zawadi mbalimbali kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza atapata kikombe pamoja na zawadi ya shilingi milioni 5 pamoja na medali za dhahabu. Mshindi wa pili atapata shilingi milioni 4 pamoja na medali za fedha. Na pia atatoa zawadi kwa mfungaji bora atakayefunga goli la ushindi, lakini atatoa pia zawadi kwa mshabiki bora, lakini atatoa pia zawadi kwa mchezaji ambaye ataonyesha nidhamu katika ile siku ya fainali. Lakini pia kwa kuona umuhimu wa mwanamke, tutatoa zawadi kwa mwanamke ambaye atakuwa ni mshangiliaji bora. Kwa hizi ni zawadi mbalimbali ambazo zitatolewa katika ile siku ya tarehe 17 mwezi huu ambayo itakuwa ni siku ya Jumamosi, na mechi hii itachezwa katika uwanja wa Kajengwa. Kwa hiyo tunawakaribisha wananchi kuweza kujumuika na sisi. Pamoja nami, kama nilivyosema mwanzo, niko na waratibu wa mechi hii ambao nao wataongea machache kuhusu tamasha hili la mpira. Karibu mwanangu.
Asante. Sisitize tu mechi hii ni lazima mshindi apatikane kwa njia ya dakika 90 ama dakika za nyongeza ama penanti ama kwa njia ya kwenzi, lakini msimu huu lazima tujue shabiki yupi ni mzuri kupitia Yanga ama Simba katika mechi ambayo tutakayocheza, mechi ya kirafiki siku ya Jumamosi ya tarehe 17. Nani atachukua kitita cha shilingi milioni 5? Nani atachukua kombe kuweza kutengeneza historia ya kwanza kabisa katika mashindano ama katika shindano hili maalum ambalo linaenda kukamilisha katika mashindano bora kabisa katika msimu huu ambao tuko nao wa Kizimkazi Festival.
Mimi nisisitize tu, ningeomba timu zote mbili kuweza kudumisha nidhamu, tuone nidhamu ya kimchezo ikichezwa vizuri na tuone zile ambazo talent ambazo zinatakiwa ziweze kuonekana katika mchezo huo zionekane, na vile vile mchezo unaweza ukazalisha vipaji. Kwa hiyo tutegemee pia kuweza kuona vipaji. Watakuja wadau mbalimbali kutoka Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam kuja kuona. Kuna wageni ambao wako nje kabisa Tanzania wanaweza kaja kuona baadhi ya vipaji vile vile, kama mtu ameweza kuonekana akameweza kujitangaza na kuweza kuchukuliwa katika timu aina yote. Na kumbusha tena kwa mchezo huu utachezwa kuanzia saa 10 jioni katika kiwanja cha Kajengwa na itakutanisha mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Kinywaji rasmi ambacho cha mchezo wetu huo ni kitako hichi ambacho kiko mbele yangu ambacho kinaitwa Vinit. Hichi ndio kitakuwa kinywaji rasmi cha mashindano yetu ambayo imeweza kutushika mkono. Kwa hiyo hivi vitatumika kwa timu zote mbili na zitatumika kwa wageni wetu ambao mbalimbali ambao watakaweza kuhudhuria pale. Lakini vile vile nataka nimtaje mdau ambaye ameweza kutushika mkono, Razali ni mwanaharakati wa michezo mbalimbali, na katika mchezo huu msimu wa mwaka jana ameweza kuweka mkono wake, na msimu huu vile vile ameweka mkono wake kwa uzuri kabisa. Lakini tukumbuke kuwa mwenye mashindano mkuu kabisa ambaye anakamilisha mashindano yote haya ni Mwanamke Initiative Foundation. Naomba kufikia hapo tuweze kuwakaribisha sasa wasemaji ama msemaji wa tawi hili kwa ajili ya mchezo unaofuata. Karibu.
Nani kama mama?
Hamna.
Haya, inshallah. Kwa hiyo mimi sina mengi, mwenye macho haambiwi tizama. Nafikiria mwaka jana tulikuwa nalo tamasha kama hili na hakupatikana mshindi. Tunamshukuru Mheshimiwa Wanu, alhamdulillah, nyinyi wenyewe mnaona amekuja hapa kutufungulia, kutuwekea jiwe la msingi tawi letu hilo hapo. Wenzetu walichokipata sijui amfanyia nini hapo hatujui, lakini kibanda cha miti wanacho. Sisi sisemi mengi, angalieni nyuma yangu huku mtaona ni kipi kipo kinaendelea. Kwa hiyo kulikobakia ni kuendeleza tu. Kesho kutwa Mungu akipenda, huyu jamaa analala tena, analala kwa kasi kali sana. Kwa hiyo pongezi zote zimwendee mama, pongezi zote zimwendee mwanamke. Kwa kujali muda, naomba nimpe mhusika mwingine inshallah.
Jina lako Sheikh?
Nashukuru sana. Mimi ni mwenyekiti wa tawi hili la Tuwe Mfano la Simba Makunduchi. Jina langu ni Suleiman Haji Zidi, lakini ilo utapata tabu sana kunipata. Niite Zembwela. Hapo ndo unanipata rasmi. Ubaya Ubwela.
Haya, shukran sana Mr. Zembwela, na tunataka sasa kukuletea vijana wako kutoka Dar es Salaam. Hawa watu wauza maneno, wanaisemea Simba, wanainadi Simba, wanaiuza Simba na wanaiongelea Simba na kuitangaza kwa kila namna. Karibuni sana vijana wangu, wadogo zangu hao wote, usitishwe na mwili mzee. Mimi 1934 na nilikuwa jeshini pale JKU.
Assalamu alaikum. Ndugu wanahabari, karibuni sana. Ndugu wanahabari, karibuni sana. Naamini sio mara ya kwanza kuwa pamoja, lakini nimefarijika tumetoka pamoja. Tumetoka pamoja da, tumekuja zetu huku, lakini na wengine tumewakuta huku. Kwanza nitakuwa siwezi kuwa mchoyo wa fadhila kuto kuwashukuru
Initiative Foundation.
Mwanamke Initiative Foundation, maana wao ndo waliofanya jitihada ya sisi kwenda kusafiri kuja zetu huku Makunduchi.
Initiative.
Hii kwangu ni furaha. Msimu ulioisha nilinyongea, niliona watu wanasafiri kuja kuhakikisha kuona haya mashindano, lakini kufanya hamasa ya mashindano, lakini mimi sikuwepo. Kwa hiyo kwenye hili mimi nimefurahi, lakini nitakuwa nakosea kutomshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Mama Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio eneo lake huku, yeye ndio ametokea huku maeneo ya Kizimkazi, na mashindano kama yanavyosema Kizimkazi Festival.
Mama Samia amefanya mambo mengi, mambo makubwa sana. Maana anajaribu kukaaga na ndugu zangu wa Simba wengine walikuwa wanaona kama Mama Samia anapendelea upande fulani, lakini wanaona hivyo wakiwaangalia hawa ndugu zetu wa Ngogwe wakiwa wanasema kwamba mama ni mwanayanga mwenzetu, lakini wana Simba hawaelewi kitu kimoja. Mama toka yuko pembeni anakaa anaangalia, anavyoiangalia Simba, Simba ni kaka ambayo kashajiweza, sisi yote ni wanawe. Simba ni kaka, alafu hawa watoto wengine ni wadogo bado, walikuwa watoto wadogo hata tea hawajaanza. Wakati sisi tunashiriki mashindano ya kimataifa, ilikuwa wao wanatuambia kwamba au corona corona. Sasa corona, we uliokuwa una corona, kwa nini ushiriki? Unatakiwa kujiuliza corona. Lakini mama alikuwa anaelewa hawa wameshindwa. Ndio mimi ninaposemaga pale maisha ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai ndio mtihani. Sukari atapata wapi? Kijiko, jiko, anaamua kwenda kula mahindi ya watu. Ndo pale anataka kushiriki, lakini sasa hivi mama kamshika, anakwenda. Kwa hiyo mama akitoa hamasa hataki, kwa sababu sio wakati tunashiriki ulikuwa unaona Visit Tanzania tunawakilisha mama. Sasa huyu mkubwa wa nini wakati anajiweza? Natoka tumeshiriki hatutoki, tunakwenda tu, tunakwenda tu. Wao wanabakia, we mwaka robo finali sijui nne, we moja unayo ya klabu bingwa huna, ndo akapata mara moja ile. Kwa hiyo mama anavyokuwa anatoa pesa sijui kawapa ndege, nendeni kule mkacheze, vitu vyote anavyofanya Simba yeye ndo anafata huyu mtoto. Hakuna sehemu ambayo alofanya yeye akatuzidi wana Simba. Simba anachokifanya, tulicheza shirikisho fainali, hamna mtu asojua, naye kacheza. Kwa hiyo ina maana mama kama anataka kwamba sisi nchi yetu tuitangaze, amuone na mwingine. Hata Azam angepita, angekuwa anaweza kufanya kama walivyofanya wao, pia naye angekuwa anapewa kipaumbele. Umeona? Kwa sababu mimi nakumbuka mbali wakati ule tunacheza mwanzoni mwanzoni, mchambuzi nguli kabisa Shaffih Dauda alikuwa akipita na akitubeza. Ile kutubeza ni anaonyesha tuonyeshe makasiriko yetu ili mradi tukapambane tuweze kufika kule tunapopataka. Ndio maana alikuwa anasema underdog. Lakini kweli tulikuwa ukiangalia kiukweli moyoni unasema ndio, lakini ukikaa peke yako haiwezekani, tukikaa kwenye mic. Lakini tukaja tukapambana kwa nguvu, viongozi wakapambana, tukaweza kufika. Nakumbuka ili kuonyesha kwamba si underdog, tulienda Misri kule tukachezea 5, tukaja huku Kongo Vita Club tukachezea 5 kule na kule, lakini tukaja mechi ya mwisho tunamfunga AS Vita. Sasa hiyo ilikuwa sio mchezo, huyo Misri alikuwa kakamilika na AS Vita alikuwa kakamilika kweli. Nakumbukaga Misri golini kule unamkuta Mohamed Al-Shaati, ubavu kule unamkuta Mohamed Hani, huku Mohamed Alu. Ali Malu anacheza kushoto. Ndani pale alikuwa Badro Banuni, winga moja alikuwa anacheza Hussein Al-Sohela, winga moja Shahadi. Namba 10 Himidi Faki, 11 namba 9 Junior Agei. Hatari. Sasa tulikuwa tuvoenda Kongo nayo tukakuta nacho kikosi madhubuti. Wakati ule wachezaji wako vizuri. Walivyokuwa wanaisha ndo Yanga wakawa wanaenda kudonyoa na wao wajaribu kama wanaenda nani. Si unakumbuka golini alikuwa Nixon Lukongu, kulia ni Juma Shabani ambayo hapa tulikuwa tunamuita miguu mibovu. Kushoto Ngonda Fred Muzinga, namba 4 Makukwekupe, sentafu yani Kibangala. Litombo wakati huo bado hajakuwa veterani. Namba 6 Nixon Munganga, Tonombe atasubiri pale kwenye benchi. Umeona? Namba 7 Tuisila Kisinda yule tulokuwa tunamuita Swala Mzee. Namba 8 Michael Wango, 9 anacheza Jen Makusu Mundore, 10 Fabrice Luamba Ngoma, 11 Kasengo Kazadi. Hiyo hatari hiyo. Lakini akaja hapa tukamuua, tunaenda kucheza robo finali. Tukaingia tena msimu mwingine, Al Ahly tumembeba mgongoni, sisi tumeingia kama vinara. Kwa hiyo Simba hatakiwi kubebwa. Mama anategemea Simba aendeleze mwendelezo. Ndio maana sisi tunataka tuendeleze. Hawa anaowabeba kusema sijui nimewalipia ndege, sijui anawataka waje sasa wawe kama Simba kwenye nchi yetu, tuweze kutengeneza timu zinaweza kufanya vizuri kimataifa na si kingine. Umeona? Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba. Mwenyekiti wangu wa tawi hapa nimeona jengo mlolijenga la maana sana. Tunakwenda kwenye mechi. Mechi na hawa jamaa hata ikiwa zuna unatakiwa upambane kweli kweli. Wa jamaa wana maneno.
Hata ikiwa draft wanaweza wakakufunga mechi hii wakakuwekea bango. Mimi naamini watu wa Makunduchi mnajua, na twende na kauli yetu mbiu, tunasema kwamba mtoto wa nyoka apigwe sawa na mama yake. Niwashukuru kwa hiyo, nimpishe ndugu yangu Miraji mara moja. Mara nyingi wanamwita mzee wa Chagamba, aje na yeye amalizie.
Mungu, mimi ni mzima wa afya, off kwenu ndugu zangu. Kama Mandojo tuna mwenzi. Cha pili, leo nimekuja nyumbani, nimekuja kwa mama, nimekuja nyumbani. Mama yetu Mama Samia. Sisi ni watoto wake. Tunapokuja nyumbani tunakuja kupata baraka. Tumekuja kupata baraka. Lakini kwenye baraka kuna tukio maalum limetuleta huku. Na mimi sitochukua muda sana kuzungumza, nitaingia sana kwenye game yenyewe kwa sababu ndugu yangu Mzaramo kashamaliza kila kitu. Nimewasikia ndugu zangu jinsi wanavyojitamba, lakini kuna kitu kimoja wanashindwa kukielewa. Mimi sasa hivi uniambie nichague niende nchi tano kwa usafiri wa ndege na uniambie nipige picha na rais mama, mimi nachagua picha. Kwa sababu ndege haina ushahidi. Ina ushahidi gani kama ndege kanilipia mama? Lakini picha mwanangu Abdul ataikuta, Naji ataikuta. Nimepiga picha na mama. Kwa hiyo kikubwa kiongozi wangu, tunaenda kucheza dabi Simba na Yanga, hakuna kitu kidogo kiongozi. Sisi tumechoka. Wewe unajua kilichotokea tarehe 8. Sasa tunataka tukajifute machozi hapa, ubaya ubwela. Haiwezekani sisi tuna jengo zuri kama hivyo tufungwe na watu wana kibanda, hizo dharau. Watu wana kibanda wanatufungaje? Sisi tuna jengo mpaka ndani lina taili zilo hapa. Wewe kiongozi, sisi tunataka kwenye boti tutambe sisi.
Tutashinda tu. Tutatamba.
Nimekaa na kocha kanipa miundombinu na mimi mwenyewe ndo kwa mtu wa kwanza kuongoza hamasa pale mbele. Ubaya ubwela. Na hatuhitaji goli moja, tunataka half time mbili na kipindi cha pili tunahitaji tatu, zile tano tunataka tulipize Jumamosi. Tunataka tufike mapema, tufanye maandalizi mapema. Tunataka tutambe mwanzo mpaka mwisho. Kiongozi, tunahitaji matokeo hapa nyumbani. Haiwezekani sisi tufungwe nyumbani. Kwa nini kila siku sisi? Yaani wao tupige bara aje kutupiga kisiwani? Ah, hizo dharau kiongozi bwana.
Haiwezekani.
Haikubaliki.
Haikubaliki
Tunahitaji matokeo yaliyokuwa mazuri. Ushanielewa kiongozi?
kabisa.
Sisi tumepiga picha na rais. Mama kaja Simba Day. Wao wamepewa ndege na ushahidi gani kama katoa mama? Sawa, sisi tunakubali. Abdul hawezi kukubali. Sisi tumepiga picha na mama. Hapa sisi tupo nyumbani, tumekuja kwa mama. Tunahitaji matokeo. Ndugu zangu,